Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya habari za michezo na burudani, ni wakati mzuri na kukaribisha katika chaneli yako hii tuweze kuhabarishana na kupeana habari mbalimbali, hususan masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani, ili usipitwe na habari hizo. Gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Gusa tu neno subscribe, kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na ukisha subscribe utakuwa umejisajili na chaneli hii ambayo inafuatiliwa na maelfu ya Watanzania, na wewe pia utakuwa mmojawapo, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. E bana, karibu. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, hivyo baadhi ya vilabu vimeanza kujipanga kuhakikisha kwamba vinapata wachezaji kwa ajili ya dirisha kubwa la usajili kuelekea msimu wa 25 na 26. Hivyo ili usipitwe na habari zote hizo, gusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani. E bana, leo nina habari pale kutoka pale kunako viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu wa 24 na 25. Je, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kunani? E bana, taarifa zilizopo njema kabisa hususan mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni taarifa ambazo zinamhusu Kasim Rajani. Bwana huyu bwana anaitwa Kasim Rajani, ana miaka 22 ambaye amekuja ama ametua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kufanya majaribio kuona kwamba atapata nafasi kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Rajani ambaye ni mchezaji namba 9, yani striker. Kasim Rajani ana uraia wa nchi mbili ambazo ni Canada pamoja na Tanzania. Rajani kwa sasa anafanya mazoezi na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids kuona kwamba kama kuna namna ataridhishwa na kiwango chake basi aweze kupitisha jina lake kuelekea usajili wa dirisha kubwa la usajili. Basi leo katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani nimemleta kwenu Kasim Rajani, bwana ana umri wa miaka 22 na anacheza namba 9, yani ushambuliaji. Na huyu jamaa bwana ana uraia wa nchi mbili, Canada pamoja na Tanzania. Kwa sasa yupo kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kama unavyomuona akiwa amevalia uzi wa Simba, na hivyo ni miongoni mwa nyota ambao huenda wakaongezwa katika dirisha kubwa la usajili la msimu wa 2025 na 26. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe. Kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo story ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa. Basi baki hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Ukishagusa tu neno subscribe, kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Leo tulimleta kwenu Kasim Rajani mwenye umri wa miaka 22 ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji, yani namba 9, ambaye kwa sasa amekuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kufanya majaribio. Kama atafanikiwa basi atajiunga na klabu hiyo kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu. Kasim Rajani huyu bwana ana uraia wa nchi mbili, Canada pamoja na Tanzania, na kama unavyomwona sura yake ni ya kizungu, hivyo ana uraia pacha, yaani Tanzania pamoja na Canada. Hivyo kwa sasa yupo chini ya kocha Fadlu Davids kuonyesha kwamba anamuandaa kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kama mambo yatakwenda vizuri, basi Kasim Rajani atakuwa ni miongoni mwa washambuliaji wapya kunako klabu ya wekundu Wa Msimbazi Simba. Hili ni maandalizi ya klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hivyo Kasim Rajani huenda ni miongoni mwa nyota ambao tutawaona wakikipiga kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mzungu huyu kama nilivyokuambia hapo awali, ana umri wa miaka 22 na ni raia, alikuwa huko Canada na sasa amerejea Tanzania. Hivyo huenda tukamwona kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akivalia jezi ya Simba katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Kwa sasa Kasim Rajani yupo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akifanya mazoezi chini ya kocha Fadlu Davids kwa ajili ya kumwandaa kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Basi hizi ni habari njema kabisa kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki wake, ni kwamba Simba tayari wameshaanza mawindo ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, ambapo kwa sasa Kasim Rajani yupo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akifanya majaribio yake kuelekea msimu wa dirisha kubwa la usajili. Endapo mambo yatakwenda vizuri, basi Kasim Rajani huenda ni miongoni mwa nyota washambuliaji, yaani namba 9 ambao watahusika kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha kubwa la usajili na katika michezo ya kimataifa. Kwa sasa yupo chini ya kocha Fadlu Davids kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika majaribio yake hayo ndani ya kikosi hicho cha mnyama. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Leo tulikuletea story kumuhusu Kasim Rajani ambaye ni mchezaji namba 9 ambaye ana raia pacha Canada pamoja na Tanzania, ambao kwa sasa yupo kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akijiandaa na majaribio. Kama atafanya vizuri, basi huenda akasajiliwa kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo.